Alice, hapa ndo nyumbani napoishi. Kwa hiyo jisikie uko nyumbani, sawa? Vipi wewe, mbona hujaenda mishemishe? Utakula nyasi kama mbuzi. Alice, ingia ndani.
Megejua, haya maisha uliyoyachagua ipo siku utauponza. Neno ningejua huja mwisho wa safari. Kumbuka, tamaa ilimponza fisi. Ipo siku utayakumbuka maneno yangu.
Michael, acha uchuru, afu punguze shobo. Wewe ni kibogoyo usiyekuwa na meno. Acha sisi wenye meno tutafune usivyoweza kuvitafuna.
Ah. Yeah, Pate. Mambo. Ah, I say. Siamini eti.
Wewe umekuja lini?
I say, mimi bwana nina kama wiki moja. Mbona umebadilika hivyo?
Kubadilika wapi? Wewe mwenyewe ndio umebadilika.
Ah, mimi kawaida tu vile vile. Sijabadilika lolote. Kweli kabisa. Ila wewe hapa nimekukubali.
Sio kweli.
Inaonekana maisha yamekutembelea.
Na kawaida tu.
Uko vizuri. Ah, Patience. Hivi pale mlipokuwa mnaishi mmeshahama?
Hapana. Kuna nini kwani?
Tangu nimefika nimekuwa nikija nyumbani pale kukutafuta, lakini sikuti mtu.
Wazazi wangu wametoka, wameelekea Nzega kukagua mashamba yao. Si unajua msimu wa kilimo umefika. Ila kuhusu mimi, siishi pale nyumbani. Kwa sasa nina mji wangu.
Wow. Kwa unataka kuniambia kwamba umeshajenga?
Hapana Nyika.
Ehe.
Namaanisha kuwa kwa sasa mimi namilikiwa, nimeolewa, ni mke wa mtu.
Mati kuu.
Oa. Ah, niaje bwana?
Niambie, safi safi.
Kama kawa?
Fresh.
Naambia mselamu.
Mdogo mdogo.
Nimekumisi siku tatu hizi sikuoni mwanangu.
Nilikuwa nimetikasi.
Au sio? Ehe, nielekeze babu.
Naona unataka kutoka mwanangu.
Kwa sasa natoka.
Safari za wapi mbona tualikani pati?
Naelekea kwa bosi mara moja.
Ah, mambo ya mishahara uongo.
Eh.
Mwanangu, mimi nimekuja. Nina shida nahitaji unisaidie.
Shida gani hiyo unayohitaji nikusaidie?
Siku ya kesho nahitaji kutoka out na shemeji yako. Niazime vikali.
Oh. Masuala ya mikato, masuala ya bling bling. Ni shemeji gani huyo? Mbona sijawahi kumtia machoni mwanangu?
Huyu wa sasa ni mpya. Nikisema mpya, ujue mpya kweli kweli. Kitoto cha 2000. Hicho ndo kinaupeleka moyo wangu spidi. Kinanifanya nakosa usingizi. Hasa tukifika kwenye masuala ya hapa. Mwanangu, yule mtoto ataniua.
Unaniambiaje?
Hebu rudia, yaani kama sijakuelewa vizuri unachokiongea.
Nyika, hilo sio kosa langu, ni kosa lako. Miaka miwili imepita bila mawasiliano. Ulitaka mimi nifanye nini? Ukimya wako ulinifanya nihisi kuwa umeshaoa.
Hivi ningewezaje kuoa wakati mimi na wewe tuna makubaliano ya kuja kuoana? Eh? Umeshindwa kuwa hata na subira hata kidogo. Okay, sawa. Ukimya wangu mimi ni kwa kuwa nilipoteza simu yangu siku ile ile naelekea machimboni, na ndio maana sikukutafuta. Na kama unavyojua laini ile ilikuwa sio yangu. Isitoshe namba zako nilikuwa sijazikalili kichwani, kwa hiyo nilishindwa kurenew laini yangu.
Mimi hapo usinilaumu, makosa ni yako, ila kwa kuwa imeshatokea, acha tu niondoke.
Uondoke? Yaani kirahisi rahisi tu hivyo unanielezea nikuelewe, si ndio? Okay, sio shida. Sawa. Iko hivi. Kwa kuwa maisha yamegeuka kuwa gwaride upande wangu, acha nikubali kubaki nyuma, ila nisibaki kama mtazamaji, nibaki kama mtazamaji, nikiwa namaanisha niwe spare tire upande wako.
We! Mke wa mtu sumu, unataka kufa?
Kwa sasa natoka, nimehitajika na bosi mara moja, ila kwa kesho njoo, ikiwezekana niamshe geto, nitakupa begi ujichagulie mwenyewe.
Yaani nijichagulie mwenyewe?
Mwenyewe kabisa.
Fresh kaka, kwa kuwa umeshanipa uhuru, haina shida.
Au sio?
Nitakusanga hiyo morning.
Mzee watoto.
Umo umo. Ni hatari.
Ah, ninavyokuelewa mshikaji wangu.
Noma sana baba.
Shida yani.
Lazima ukubali.
Au sio? Ah, nakubali.
Hapo ndo unapofeli Patience. Unajua nzi kufia kwenye kidonda, hiyo ni halali yake. Na si kila sumu ina uhalali wa kuua. Zingine tunazidhibiti kupitia maziwa. Usishangae sana. Niwekee namba yako ya simu.
Mimi namba yangu sikupi. Mume wangu ni mkali, sihitaji vita mimi.
Kwani nimekuomba bunduki? Nimekuomba makombora? Hiyo vita inatoka wapi? Mimi nahitaji namba yako ya simu. Acha kujishauri, hebu weka namba yako bana. Okay, sawa.
Kwa hiyo hapo umelizika.
Kwani wewe hujalizika?
Haya.
Jitahidi kwenye mawasiliano, sawa?
Ah, tuachane na hayo bwana.
Sawa.
Haya, poa.
Haya.
Baby, tayari nishamaliza.
Okay, poa.
Baby, twende bana.
Ah, umemaliza? Unajua hii movie naipenda sana. Mariam, hakika wewe ni fundi.
Asante.
Sikutegemea kama nitapata mwanamke bora kama wewe.
Asante.
Okay, twende. Au ngoja nizime kwanza. Okay, twende.
Mama iko vipi?
Freshi. Sasa Megejua?
Eh.
Kuna kitu nataka tuongee hapa mara moja.
Subiri namsindikiza kwanza shemeji yako hapo chapu na geuza. Alafu mimi nikajua upo nyumbani ndio maana ufunguo nimeacha mlangoni, kumbe upo misele. Huyu ndo naishi naye sawa?
Sio mambo.
Poa. Uwai sasa.
Nishafika, unasemaje?
Ndugu yangu, hivi tabia hutaki kabisa kuiacha.
Michael. Naona umeshaanza kunipanda kichwani sasa. Kukaa kwa kimya haimaanishi mimi mjinga sana. Mimi ni mtu mzima, naelewa ambacho nakifanya. Halafu mimi na wewe tumekutana kimjini mjini tu. Sina undugu na wewe. Akili yako ifocus kwenye kutafuta life.